Heart, my mind.
Para basanda bashindere bakuya basanda bakuya basanda bakuya basanda. Lima kuya bashanda bakuya. Jesus. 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 Fire! Jesus. Fire! Jesus. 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 Pokea upako wa Roho Mtakatifu. Jesus. Oh. Ah. Fire! Jesus. Paraba kuya basanda bashenderebo. Zu zu. So so so. Moto umeingia ndani ya tumbo lake la uzazi. Uwe huru. Tayari amepokea upako. Jesus. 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 Huyo mtoto anafufuka. Jesus. Paraba kuya basanda bashendere bakuya basaya. Zedi ya bakuya basanda na bakuya basanda na bashendere bakuya basanda. Hey! Jina lake nani? Edgar. Mshike mtoto huyu pastor. Mshike hivi. Roho iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu ikuingie pamoja na uzao wa tumbo lako sasa. Imani yako imemponya mwanao. Oh. Back to life. Back to life. Neema yuko wapi? Naomba uweke kiti pale. Nitakwambia utoe hii mipira Muda sio mrefu. Kaa naye huyu mtoto pale. Mama, naomba pastor mwenye akili timamu Edward. Edward, nenda kwa huyo mtoto hapo, nataka testimony muda sio mrefu. Hakuna kifo. Jesus. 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 Mungu amemkomboa tayari. Jesus. Pokea, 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 pokea. Jesus. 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 Fire! Jesus. Fire! Jesus. Jesus. Thank you, my Father. Thank you, my Father. Thank you, my Father. Jesus. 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 Kuanzia leo mambo yako yatasimama tena. Jesus. Neema ya Mungu ikufunike katika utumishi wako. Jesus. Jesus. Mungu amesikia maombi yako. Pokea muujiza. Jesus. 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 Catch fire. Jesus. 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 Touch. Jesus. Jesus.
Aliyogandamiza leo mwisho. Shanda la bakuya basaya basindi bakuya basaya. Randa la bakuya basanda la bashanda la bakuya basaya. Rinda la bakuya basanda la bakuya basanda. Shende bakuya basanda. Raba kunda bashanda la bakuya basaya bakuya. Shende bakuya basanda. Mungu anakwenda kuinua juu. Raba kunda bashanda la bakuya basaya. Randa la baba kasanda la bashende. Achia ufahamu wake. Achia ufahamu wake. Jesus. Shanda la bakuya basaya bakuya bashanda. Randa la bakuya basanda la bakuya basanda la bakuya basaya. Para basende bakuya bazanda. Raba kuya basanda la bashende bakuya basaya. Riba kunda bashanda la bakuya basanda la bakuya. Imeshika ya nani? Shanda la bakuya basaya. Unasikia nini?
Moto unawaka mkononi.
Unafanyaje? Unasikia moto unawaka mikononi.
Eh,
Unajua kwa nini moto unawaka?
mm,
Kwa sababu Roho Mtakatifu anauisha kazi za mikono yako.
amen.
Kila unachojaribu kufanya hakifanikiwi.
Ndiyo,
Na una bahati ya kupata pesa, lakini una bahati ya kuendesha pesa. Yaani unafungua kitu kinakufa, unaanzisha kitu kinakufa. Holy Ghost fire. Fire! Jesus. Umepona. Unasikiaje? Unasikiaje?
nimepoa.
Umepoa.
Ndiyo,
Wewe njoo. Nisikilize. Mungu ameniambia kuna roho ya kukataliwa, mnyang'anye mtoto kwenye maisha yako. Kuna roho ya kukataliwa imekaa kwenye maisha yako.
Ndio. Ndio.
Umekosa kibali kwenye mahusiano yako mpaka sasa. Hakuna amani.
Ndio.
Na unapingwa kwenye jambo la kuishi kwenye ndoa. Unataka ndoa, lakini kuna upinzani.
Ndio. Ndio.
Na sasa hivi umefika mahali moyo wako wote umekata tamaa, unasubiri heri kufa kuliko kuishi.
Ndio.
Roho Mtakatifu wa Mungu ananiambia baada ya miezi 3 kuanzia leo, maisha yako yatakuwa mapya kabisa, utafanikiwa. Hey! Kana bakuya basanda bashende bakuya basanda bakuya basanda. Para bakuya basanda bashende bakuya basanda bakuya basanda bashende bakuya basanda. Unaitwa nani?
Nyota.
Unatokea wapi?
Arusha.
Arusha. Ulishawahi kuonana na mimi?
Hapana,
Ni mara yako ngapi kuja hapa?
ni mara yangu ya tatu, lakini ndio.
Mara ya tatu. Ngoja nikwambie.
Ndio.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Shanda la bakuya basanda la bakuya basende leboya. Para bakuya basanda la bashende bakuya basanda la bakuya. Rusaka takia bakuya. Naiona CV yako mahali.
Ndio.
Naiona CV, application ya kazi, kuna interview naiona umeifanya na unaenda nyingine kufanya, iko mbele yako, lakini tatizo lililochelewesha kupata wewe kazi, eh?
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka nikupe kazi leo.
Ndio.
Ndio, ni kweli au si kweli?
Ni kweli.
Unahitaji kazi.
Ni kweli.
Tara bakuya basanda la bakuya basanda sadu ya bakuya basanda la bashindere bakuya basindi. Spirits. Kuna roho, eh? Unaishi tangu ukiwa na miaka 7. Namuona mwanaume wa kwanza hayupo,
Ndio.
wa pili hayupo, wa tatu naye hayupo,
Ni kweli. Ni kweli.
na huyu wa sasa, eh?
Ndio.
Naye mmefarakana.
Ni kweli.
Mungu anaangalia customer care. Customer care ni mtu wa vipi? Customer care ni mtu ambaye ana smile, anafurahia unabii. Ana sense, ana feel. Mungu ampi mtu kitu mtu asiye ambaye akimpa anabadili mpaka simu, anabadili mpaka mwondoko, anabadili mpaka kila kitu. Nisikilize neno la Bwana.
Amina.
Nisikilize neno la Bwana.
Ndio.
Najua umechoka kukaa nyumbani.
Ni kweli.
Kitu kilichokuponza ni wanaume. Kuna roho inakuingia, una bahati ya kupendwa mara moja, lakini una bahati ya kuachika mara moja. Ugomvi haujulikani.
Ni kweli.
Na katika ulimwengu wa roho, unajua mtu anayekuacha afu akwambii sababu, unakuwa confused. Ha? Mungu hakutaka kwanza uwe na mwanaume. Nisikilize.
Amina.
Japo una bahati ya kuishi naye.
Amina.
Mungu alitaka upate kazi kwa sababu wewe kwenye familia yenu ndio taa iliyobaki.
Amina. Ndio. Ni kweli, niko peke yangu.
Karaba kuya basanda na bakuya basende. Raba baba sanda na bakuya basanda na bakuya basanda. Ropo kunda bashanda na bakuya basanda na bakuya basanda. Robo bo sanda bashende le bakuya basanda na bakuya. Peru bakuya basanda na bashende le bakuya. Namuona mama peke yake.
Ni kweli, baba alishafariki.
Nini? Oh. Yes. Yes.
Nabii Jofrey.
Ulishawahi kuniambia hizi habari?
Hapana, sijawahi.
Ulishanitumia message kwangu?
Hapana.
Ni unajisikiaje Mungu kuongea na wewe?
Najisikia vizuri, najisikia kubarikiwa.
Yes. This is your day. Hii ni siku yako.
Amina.
Hii ni siku yako. Mungu anaanza ukurasa mpya. Anaanza maisha mapya. Anafungua njia mpya. Paraba kuya basanda na bakuya basende. Unapotoa unabii kwa mtu, jiunganishe na wewe useme amen. Maana huu ni Pia na maisha ya mtu mwingine. Leo sikuja kutabiri, ila bila shaka Mungu alikuwa amekusudia